Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakijitahidi sana kuiga katika kila mambo ambayo wanayaona yako poa, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada mjasiriamali, lakini pia mwanadada ambaye ni mrimbwende sana, Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mwanamama wa watoto wawili, lakini pia bado anaonekana ni kigoli na anaonekana bado ni binti mdogo ambaye anaweza akaendelea kufanya harakati zake za kupambana kwa ajili ya maisha yake. Lakini pia jambo ambalo linatakiwa likumbukwe ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto alishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz, na wawili hao walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye wakambatiza jina la Dylan. Mwanadada Hamisa Mobetto kwa sasa tumekuwa tukimshuhudia akijihusisha sana na muziki. Amekuwa ni mwimba muziki na kuna baadhi ya nyimbo kadhaa ambazo ameziimba peke yake, lakini pia kuna wimbo mmoja ambao ameshirikiana na mwanamuziki Christian Bella, King of the Best Melody. Jambo ambalo linaendelea kushangaza watu zaidi ni kwamba je, kwa nini wanawake wote ambao walishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz na wao wamekuwa wakijiingiza katika sanaa ya uimbaji? Ikumbukwe mwanadada Hamisa Mobetto yeye ameamua aingie kwenye mziki rasmi baada tu ya kuachana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia mlembo mwingine ni Official Lini. Yeye pia kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kuwa alishawahi kutoka na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini kwa sasa na yeye tumeendelea kumshuhudia akijihusisha na muziki. Lakini pia mrembo mwingine ni Tanasha Donna all the way from 254, na yeye ingawa bado yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond Platnumz, na yeye pia ameweza kuingia katika game la muziki. Hili ndilo jambo kubwa ambalo limeendelea kushangaza watu wengi. Swali ni kwamba je, sababu zipi ambazo zinapelekea wanawake ambao wanakuwa wameachana na mwanamuziki Diamond Platnumz pindi tu wanapoachana wao wanaamua kujiingiza katika muziki? Watu wengi mwanzoni walikuwa wanampinga mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kuwa hana kipaji cha usanii, hawezi kuimba. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao walimpinga wazi wazi mwanadada Hamisa Mobetto ni pamoja na msanii Ruby. Yeye alisikika akisema kuwa Hamisa Mobetto hana kipaji cha kuimba, lakini pia hawezi kuimba. Licha ya yote hayo kuongelewa, lakini mwanadada Hamisa Mobetto yeye ameendelea kusonga mbele na ameendelea kuimba na hajakata tamaa. Mpaka leo tumemshuhudia akiwa ni mwimbaji mzuri na amekuwa akitamba zaidi katika game la Bongo Flava. Ingawa kuna baadhi ya watu ambao wanampinga, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanazikubali kazi ambazo zinafanywa na mwanadada Hamisa Mobetto. Siku ya leo mwanadada Hamisa Mobetto ameshangaza watu baada ya kuonekana akiimba wimbo mmoja ambao watu wengi zaidi wamesema huenda wimbo huo umekuwa ni fumbo ama ni kijembe kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Ikumbukwe wawili hao Hamisa Mobetto pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na wakaachana. Na siku ya leo kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuonesha umahiri wake wa kuimba. Lakini jambo ambalo limeshangaza katika wimbo ambao alikuwa na uimba mwanadada Hamisa Mobetto, ameonekana akiimba maneno ambayo watu wengi wamezania kuwa huenda anamtupia vijembe mwanamuziki Diamond Platnumz.
Sikujua kumbe we ni musaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamume mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe mpaka kufa na kuzikana. Uzuri wa mwanamume sio pesa, mwanamume ni tabia, wahenga walishasema.